Kamishna wa Idara ya Utamaduni Dr. Omar Salum akifuatana na ujumbe wake kutoka idara hiyo akiwemo afisa utamaduni ndugu Mikidadi Mwadini pamoja na mrajisi wa Baraza la Sanaa Zanzibar ndugu Juma Chumjuma wametembelea na kufanya mazungumzo na kamati ya maandalizi ya Mwaka Kogwa huko Kusini Makunduchi Unguja, mazungumzo ambayo yalilenga kuboresha na kuondosha kabisa changamoto za sherehe za Mwaka Kogwa. Mapema wakati wa mazungumzo hayo, afisa utamaduni ndugu Mikidadi Mwadini alikuwa na haya ya kusema.
Utamaduni ni mfumo wetu wa maisha yetu ya kila siku, lakini katika tamaduni hizi kuna mila zetu, tuna silka zetu, tuna desturi zetu. Hizi zote ndo zimekushanya huu utamaduni. Katika mila kuna mambo mengi, lakini katika desturi kuna mambo mengi vile vile, silka zetu, mambo yetu. Turudi kwenye hizi mila zetu. Kwenye mila sasa ndo kuna mambo yetu haya, lakini tuna kama alivyosema mjumbe, kuna ngoma zetu hizi. Kwa upande wa Zanzibar huku Unguja kuna Mwaka Kogwa huu ambao unafanyika huku kusini kwetu Makunduchi, lakini kule kaskazini, hasa kaskazini B upande wa Bumbwini kuna Pungwa, ndio mwenyekiti.
Bumbwini. Pungwa. Ndio.
Lakini tukiwa kule Pemba kule kwa upande wa kusini Pemba pia zipo tamaduni, kuna Kumbwaya inafanana inafanana na Mwaka Kogwa huu, lakini inafanana na ile Pungwa ya Bumbwini.
Pungwa.
Lakini kaskazini Pemba vile vile upo, kuna Umundi, ndivyo mwenyekiti, niko sawa sawa?
Ndio.
Kuna Umundi kule maeneo ya Micheweni huko Tumbe, sawa sawa. Kwa hiyo ukitizama haya mambo yetu haya, kama alivyosema mjumbe hapa, kweli yanadorora, tuseme ukweli mwenyekiti. Lakini kazi yetu kubwa kama Baraza la Sanaa, idara ya utamaduni kushirikiana na Baraza la Sanaa, moja katika misingi ni kuweza kuhuisha mila zetu, desturi zetu, tamaduni zetu, ndio kazi zetu hizo.
Naye mrajisi wa Baraza la Sanaa Zanzibar ndugu Juma Chumjuma amesema ipo haja ya kamati hiyo kukutana na watu wa idara mapema ili waweze kupanga na kuratibu shughuli hiyo kwa pamoja.
Kamati iliyopo ya maandalizi ijitahidi kwa karibu zaidi kuona kwamba taarifa zenu zote na mambo yenu yote mpaka ile ratiba, tamasha itaanza moja mpaka basi inafika idara ya utamaduni, kwa sababu kishafika ile toka mapema yake, maana yake ile mwezi mmoja kabla au miezi miwili kabla inapoandaliwa kwamba tamasha la mwaka huu, mwaka Kogwa, mwaka huu tutakuwa tunafanya 1 2 3, tunamtarajia mgeni rasmi atakuwa kwa, tumeandaa hichi, tumeandaa hichi, tumeandaa hichi, tutakuwa na hichi na hichi. Kwa mfano kama swala la ngoma, kuna ngoma ambazo anasema Mikidadi uzoefu mwaka jana zinakuja, lakini mgeni rasmi anaondoka. Kuna ngoma zile za asili anasema mjumbe pale kwamba zinapotea. Sasa zile tunaweza tukazipanga ndani ya ratiba, tukaona sasa jinsi gani kwa kushirikiana na idara tukafanya uhamasishaji zikachezwa. Kwa ile ratiba kamati mtapoiandaa mapema sana ileteni idarani, aipokee kamishna, ambapo sasa kamishna akishapokea maana kuna mambo moja kwa moja yanamhusu na anayaona. Kuna ambayo hamkuyaandika, lakini kwa sababu ana wajibu wa swala la utamaduni, atasema katika ratiba iliyokuja kuna jambo hili muhimu kule tuwashauriwa na kamati tuliingize, na pengine pia kuna maelekezo yanatoka ndani ya serikali kuu, lakini pia wakati mwingine hata wadau mbalimbali ambao wanaunga mkono jitihada za serikali katika mambo ya kukuza utamaduni, kwa mfano UNESCO. Tunaweza tukaona kwamba jinsi gani nao tukawa tunazungumza nao katika jambo husika. Kwa hiyo tusijichimbie sana mwakani, licha kwamba tunaye afisa wetu utamaduni wa wilaya, muone jinsi gani mnaweza mkafanya ziara hata maalum miezi miwili kabla au mitatu kabla, kukaa na kamishna, weza mkaja ofisini au yeye mkamwita, ili tusaidiane katika kuratibu na hasa yeye ule mpango kazi mzima wa lile Lile jambo lilivyo, basi uongo, hichi kimekaje, hichi tufanyeni hivi, hichi hili tupeni sisi, hili kuna mdau tutampa, kama mnavyosema kwamba wakati mwingine mnahitaji watu wa mahoteli wakuchangieni, lakini wa mahoteli nao wana mambo mengi.
Wakati huo huo, kamishna wa idara ya utamaduni ameitaka kamati hiyo maalum ya kuandaa Mwaka Kogwa kuendelea kuenzi na kudumisha mila na tamaduni zetu, hasa hii ya Mwaka Kogwa, kwani serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Mwinyi imedhamiria kidhati kuhakikisha mila, silka na utamaduni wetu vinalindwa na kudumishwa.
Niseme tu ndugu wajumbe, mwenyekiti katoka, lakini naibu katibu yupo na wajumbe wengine mbalimbali wa kamati pamoja na wajumbe wa idara. Na kama nilivyokutambulisheni mwanzo kwamba halikadhalika tunaye huyu mrajisi wetu wa bassfu, Baraza la Sanaa. Niseme kwamba sisi ni idara ya utamaduni tukishirikiana na wenzetu wa Baraza la Sanaa. Tumekuja hapa kama nilivyotangulia kusema mwanzo, kuja kwanza kufahamu kitu gani ambacho kimeratibiwa na mmefikia hatua gani, na kuja kukusikilizeni nyinyi mnayepi. Alhamdulillah, imetupatia mambo chungu mzima na yote tumeyapokea, na hatusemi kwamba yote kwa wakati mmoja tutafanyia kazi, sababu yaliyozungumzwa ni mengi, lakini katika maisha siku zote mnayapanga yale mambo, kisha kuwepo yako 30, basi mnatizama lipi lianze mwanzo, lipi lifuate la pili, kwa mujibu wa hali halisi inavyoafiki. Pale ambapo pana uwezekano wa kufanya mawili au matatu kwa wakati mmoja, tunatarajia itafanyika. Pale ambapo uwezo huo haupo, tutakwenda hatua baada ya hatua. Lakini kitu muhimu ni hichi ambacho maafisa wetu wamekizungumza kwamba lazima kuwe na mashirikiano na mawasiliano ya karibu baina ya kamati ya Mwaka Kogwa pamoja na idara ya utamaduni kushirikiana na Baraza la Sanaa. Lazima kuwe na mawasiliano ya karibu. Na mawasiliano kwa upande wa idara yapo. Nimefurahi sana mlipokuwa mnasema kwamba tumekuleteeni mtu ambaye hadi sasa katika maisha yenu yote mnatamani kwamba asije ikatokea kupandishwa cheo akaondolewa. Maana hata kama atapandishwa cheo bado endelee kuwepo. Yeye anapokuwepo hapa anaiwakilisha idara ya utamaduni. Yeye anapokuwepo hapa anaiwakilisha Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa wakati mmoja. Yule ni mwakilishi. Na palipokuwa panazungumzwa kwamba labda pengine inaonekana kama labda tamaduni hazijapewa nafasi, na tamaduni ipewa nafasi. Serikali imeunda wizara kamili, na wizara hii ikaitwa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Yaani ina viungo vinne vikubwa. Kuna vijana, kuna habari kwanza, kuna vijana, kuna utamaduni na kitu gani? Michezo. Kuonyesha kwamba utamaduni wetu umezingatiwa mno, na ndio maana ukatengenezwa wizara. Isitoshe, baada ya kutengenezwa viungo vinne hivi, ikawa kila taasisi imepewa mtendaji wake mkuu. Idara ya utamaduni ikapewa kamishna wa utamaduni. Na kamishna huyo wa utamaduni ambao ni idara ya utamaduni, idara ya utamaduni ikaikuwa viungo vyake mbalimbali vikubwa kabisa, na kimojawapo ni hichi cha Baraza la Sanaa. Tuna Baraza la Kiswahili, tuna masuala ya haki miliki, yote ni miongoni mwa viungo vya idara ya utamaduni. Kwa hivyo hapa akija mtu wa BAKIZA, yani Baraza la Kiswahili, kwa namna nyingine ameiwakilisha idara ya utamaduni. Akija mtu wa bassfu kwa maana ya Baraza la Sanaa, kwa namna nyingine amewakilisha idara ya utamaduni. Akija mtu wa COSOZA kwa maana ya haki miliki, kwa namna nyingine amewakilisha idara ya utamaduni. Kwa hivyo hilo kwanza tulifahamu kwamba ipo na serikali imetujali na imeujali utamaduni wetu. Hili tusile shaka ya aina yoyote ile. Nikwambieni tu kwamba wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kwa kupitia idara yetu ya utamaduni tayari imeshaanza kufanya utafiti wa kutafuta hizi ngoma za asili ambazo zimepotea au zimekufa, na tayari awamu ya mwanzo imeshafanyika, na sasa hivi tunategemea ndani ya mwezi huu wa Julai au Agosti tutaendelea awamu ya pili. Tunafanya utafiti huu hapa Unguja, baadaye tutaruka tutakwenda kisiwani Pemba kuzitafuta ngoma zote za asili zilizopotea. Lengo letu moja wapo ni hili, kutaka kuzifufua. Mimi nina imani na kila siku wanazungumza kwamba ngoma zetu za asili kama tutazifufua basi zitaleta tija kubwa kwa taifa, kwa sababu wageni, watalii Wanapokuja huku hawataki waone yale ambayo wanayo kila siku kule kwao, wanataka waone mambo mapya, wanataka wajifunze mambo mapya.
Sana.
Hata wewe ukiondoka hapo ukienda pahali pengine popote, unatamani uone kitu kipya pale, ujifunze, uondoke nacho. Hutaki kwamba kule unakokwenda ukute kitu kile kile ambacho na wewe nyumbani hukitizami, wala hutakuwa na haja nacho kukitizama, lakini unakitizama kwa sababu kile kitu nini ni kipya kwako wewe. Kwa hivyo tukizifufua ngoma zetu za asili na kama tutashirikiana kwa pamoja sote, mimi nina imani kwamba watalii watakuja zaidi na zaidi na zaidi. Fupishe kwa kusema tu kwamba tuko pamoja na nyinyi katika kila kitu, tutashirikiana katika kila hali. Haidhuru kwamba hivyo mnavyosema kwamba tumekuja tumechelewa kidogo, na ni kweli, lakini wakati mwingine ndio tusemayo kuna mambo mengi. Na ukiangalia ratiba ulionayo, hapo natakiwa, hapo natakiwa, hapo natakiwa, unafika pahali unafika katika kitu kama hiyo. Na shukuru vile vile, nashukuru hawa wana wajumbe wangu wa idara, maafisa wangu mbalimbali, namna gani wanavyoshirikiana na maeneo mengi wananiwakilisha wao. Kusema kweli, jana tangu asubuhi mpaka wamerudi sijui saa ngapi katika tamasha hili ambalo lilikuwepo jana. Yaani mara nyingi wananiwakilisha, kwa sababu wakati mwingine mimi nakuwepo huku natakiwa, lakini wao ndio wanakwenda wakuniwakilisha. Kwa hivyo tuwe pamoja, na kama nilivyokuambieni, mnaye afisa utamaduni, shirikiane naye, yule ni idara, na pale ambapo mtahitaji msaada zaidi kuja kule, simu zetu ziko wazi kila wakati, mnawasiliana na sisi. Yeye afisa utamaduni wetu, nambari zetu zote anazo, ya kwangu anayo. Tunataka nambari ya kamishna atakupeni, nambari ya mrajisi atakupeni, nambari ya Mikidadi atakupeni, yoyote unataka atakupeni. Kwa hivyo tushirikiane pamoja, tuwe kitu kimoja, na naamini kwamba tukiwa pamoja, maana kila kitu kitakuwa.